Maji endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ameuambia mkutano wa kisiasa kwamba alipigwa risasi kuitetea demokrasia wakati jaribio lilipofanywa dhidi yake juma lililopita. Ukiwa umehudhuriwa na maelfu ya watu, ulikuwa ni mkutano wa kwanza wa Trump na mgombea mwenza mpya JD Vance na wa kwanza tangu aliponusurika kwenye jaribio la mauaji. Aliambia uwanja uliojaa watu kwamba wanademokrati wamemshtumu kuwa tishio kwa demokrasia. Amesema yuko tayari kuichukua tena ikulu ya White House. Uchunguzi unaendelea kuhusu tukio hilo la kupigwa risasi mwishoni mwa juma lililopita ambalo lilimwacha Trump na jeraha la sikio. Wengi waliohudhuria hafla hiyo katika jimbo la Michigan waliliambia BBC kwamba jaribio la mauaji ambalo liliua mshiriki mmoja na kuwajeruhi wengine wawili halitawazuia wao kumuunga mkono mgombea huyo wa urais wa Republican. Wachunguzi bado hawajataja sababu za mtu huyo mwenye umri wa miaka 20 ambaye aliuawa na maofisa wa usalama. Tangu wakati huo, nchi ya Marekani imekuwa ikikabiliana zaidi na vitisho kwa wagombea wote wawili wa urais. Polisi huko Jupiter, Florida, Ijumaa walimkamata mwanaume mmoja kwa madai ya kutuma vitisho kwa Trump kwenye mitandao ya kijamii, huku mtu tofauti kutoka Florida alikamatwa siku chache mapema kwa madai ya kumtishia Rais Joe Biden. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.